Makubwa juu ya maisha yangu. Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya mtoto wangu Regan. Amekuwa katika elimu yake amepata vita nyingi sana. Kuna wakati tunakwama ada kama la sita kusoma nusu mwaka mzima, yaani alikuwa na vita rasmi. Ikafika mahali tukawa tunatafuta shule ili amalize la saba. Mungu akatupigania tukapata nafasi ya shule, lakini bado vita ikaendelea. Ikaja ikafika mahali ndio ile nikwambia akawa anawashwa, na ile kuwashwa ilikuwa sio washwa kidogo. Siku ambayo anataka kufanya moko yake ile aliwashwa, ni kwamba alikuwa anavua nguo zote, yani anawashwa sana. Lakini baada ya kuombewa alipona. Kwa hiyo juzi alipokuwa anaanza mitihani yake akakwama tena ada, nikasema itakuwaje, lakini Mungu bado akanitetea, nikapata ada kwa njia ambayo siwezi hata kuelezea, yaani si namna ambayo ninaweza kuelezea. Yaani ikafika mahali unapata unakuta mtu ametoa hiyo, yaani siwezi kuelezea. Ikapatikanika, na ilipofika siku ya Jumatano alipoanza mitihani.